Naam, karibu sana sana, hii ikiwa ni sehemu ya 69 ndani ya simulizi pendwa Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Bwana Hans Maslini, msimuliaji wako nikiwa ni mimi hapa DirectorOen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuipata simulizi hii yote yote ndani ya application ya kisasa kabisa iitwayo Simulizi Mix inayopatikana Play Store. Katika sehemu ya 68 tuliishia pale ambapo Jovita anatiwa katika mikono ya askari kwa amri ya Waziri David ambaye ni mume wake kipenzi. Je, ni kwa nini alitiwa katika mikono ya askari? Lakini vipi hali ya kijana Jimmy ambaye kashakabidhiwa katika mikono ya wauaji kwamba wammalize tu, kwa kuwa Jovita anasema akiamua kitu yeye huwa anakuwa ameamua. Ilikuweje? Tunaendelea hapa katika sehemu ya 69. Jovita hakuwa na namna ya kuweza kupinga swala lile lililokwisha pangwa. Msafara wake ukiwa chini ya ulinzi wa askari hao ukaanza safari kuelekea nyumbani kwa Waziri David. Baada ya safari ndefu akafanikiwa kufika katika jumba la waziri. Msafara huo ukaingia ndani ya geti la jumba hilo mara baada ya kufunguliwa. Gari zikasimama na ndipo Jovita akashuka. Huku akiwa mwenye hasira akaanza kuzipiga hatua kuingia ndani ya jumba hilo. Nyuma walinzi wake pamoja na yule askari aliyeshikilia amri ya kumfikisha hapo wakaanza kuzipiga hatua kumfuata. Mara Jovita akasimama kwa ghafla, akageuka nyuma. Abdul yupo wapi? Jovita akaita sambamba na kuhoji jina la mtu huyo ambaye ni kaka yake hayati Mudi aliyemchukua kama mlinzi wake wa karibu na mratibu wa mipango yake yote haramu. Kila mmoja aligeuka kumtazama, lakini hakuweza kuonekana. Yupo wapi? Hatufahamu mkuu. Kwani hatukuwa naye kwenye msafara kipindi tunarudi? Tulikuwa naye madam, lakini hatukumbuki alituacha muda gani. Jovita alibaki amezubaa mara baada ya kauli hiyo. Akageuka na kuendeleza hatua zake kuingia ndani ya jumba hilo. Muda mchache baadaye alikuwa ndani ya jumba hilo, bado nyuma akifuatwa. Akasimama mbele ya David aliyekaa chini akiwa kakunja uso kwa hasira, huku pembeni yake kukiwa na bastola. Mkuu, tumefanikiwa kumleta madam. Yule askari kiongozi akazungumza mbele ya David mara baada ya kupiga saluti. Sawa, nendeni nje nyote, niacheni nizungumze naye. Akazungumza David akisimama alipokaa, wote wakaondoka. David akaanza kuzipiga hatua kumsogelea Jovita akiwa na bastola mkononi. Akamfikia. Wakasimama wakitazamana usoni huku wote nyuso zao zikiwa zimefura kwa hasira. Yupo wapi Jimmy? Jimmy yupo wapi? David akahoji kwa ukali akimtazama Jovita usoni. Jovita alibaki kimya akitabasamu. Jovita, sikujua wewe ni mwanamke katili hivi. Ulikuja kwenye maisha yangu ili uniangamize. Ulinipa idea ya kutengeneza dawa zenye madhara kwa wananchi wangu. Zote hizo zilikuwa ni njama zako za kumwangamiza, si yoyote yule ila mimi. Udiliki kumuua dada yako ili tu uingie katika mikono yangu. Haikutosha, ukaamua kunipa mawazo ya kumuondoa binti yetu. Kumbe yote kuna ushenzi unahitaji kuufanya. Na kibaya zaidi, unataka umuondoe duniani mtoto wangu wa pekee Jimmy. Hili haliwezekani. Wewe si binadamu Jovita, bali ni mnyama, ni mnyama Jovita. David aliongea hayo yote huku akipitisha mdomo wa bastola kwenye sehemu mbalimbali za mwili wa Jovita. Jovita akayatoa macho akimshangaa David. Mshangao mkuu. David, umejuaje kama nimemuua dada yangu? Na umejuaje kama Jimmy ni mtoto wako? Jovita akahoji huku akizidi kutumbulia macho kwa mshangao. David akaendelea kucheza na mwili wake kwa kuzungusha mdomo wa bastola. Ulifikiri uliyafanya ni siri? Siri haipo duniani Jovita. Hao hao unaofanya nao kazi ndio wamenielekeza haya yote, kuanzia kisasi chako cha mapenzi hadi kumuua dada yako. Wakaenda mbali na kunieleza kuwa unahitaji kuniondoa mimi ili urithi mali zangu. Na kuambia kamwe hutoweza. Na mwisho wako umefika. Hakuna yeyote atakayejua kama ulikuwa duniani. David alizungumza maneno hayo yaliyompa wasiwasi Jovita. Abdu. Abdu. Akajishtukia akitaja jina la kijana wake wa karibu, kaka yake na Mudi, ambaye siri zake zote kuhusu mipango yake mbalimbali aliweza kumpatia tangu alivyoungana baada ya kifo cha Mudi. Hakuamini kama ingefikia hatua hiyo angembadilikia. Yeye ndiye aliyetoa siri hizi. Yeye ndiye aliyetoa siri hizi, akajisemea kimoyoni. Ndiyo, mawazo yake yalikuwa ni sahihi kabisa.
Abdul ndiye aliyepeleka taarifa kwa David kuwa kijana Jimmy ni mtoto wake wa damu kabisa, na ushahidi wa dayari ile ya Vicky aliyopewa na Jovita kaichome moto. Hata masuala ya mipango iliyopangwa kumuua Rose pia alimueleza na kumwambia kuwa Jovita alimpoteza kwenye maisha yake. Hakuishia hapo tu, akampa siri nyingi na mikakati mingi iliyopangwa na Jovita ya kumwangamiza yeye pia. Hakuyaamini masikio yake David kama mwanamke aliyemwamini na kufanya naye kazi kwa muda mrefu anaweza kufanya hivyo. Hapo ndipo David akaanza harakati za kuzuia kuuawa kwa Jimmy ambaye awali alitoa amri ya kufanyiwa hivyo. Sielewi kwa nini nilipagawa na mwanamke wewe ambaye huna roho ya utu hata theluthi. Unajisikiaje kujaribu kumuua mtu mwenye ujauzito tena ndugu yako wa damu? Ona sasa maajabu ya Mungu alivyokutokea mbele yako. Mtoto yu hai na ni mkubwa sasa. Shame on you Jovita. Na lazima upate stahiki yako mwanaharamu wewe, alizungumza kwa jazba David akimtazama Jovita aliyenyong'onyea. Hakutegemea kwa mipango yake ingewekwa wazi kiasi kile. Katika hali ya ghafla kuliko ghafla yenyewe, Jovita alibadilika usoni. Ile huzuni ikapotea, tabasamu la furaha likaupamba uso wake, akaanza kupiga makofi, akaacha. Akafunguka kinywa chake na kuanza kuzungumza akimtazama David kwa furaha. Tatizo lako ni moja tu ambalo mara zote nimekuwa nikilitumia kukufanyia vile nitakavyo. Pupa pamoja na kuamini kila unaloambiwa. Pupa yako imenifanya nikutumie vizuri sana, kukupeleka kumwacha mke na kupagawa na penzi langu kwa msaada wa dada mwenyewe, ambaye mara nyingi alikuwa akinieleza vitu gani unapenda sana kabla mimi sijaanza kuishi hapa. Hata nilivyokuteka na kuwa wangu, nilikufanyia hivyo vitu ambavyo moja kwa moja ukaingia mzima mzima katika penzi langu ambalo lilikuwa ni kama chambo cha kufanikisha kulipa kisasi changu. Hiki ni kisasi David, na lazima nikamilishe kabla sijaondoka katika hii dunia. Rose alisababisha mpenzi wangu apoteze uhai, ambapo nilishawahi kumwambia aachane naye lakini akakaidi. Rose alisababisha kijana huyu asinipende tena mimi, na kama hapo awali ambapo mimi nilishampenda na kuingia katika maisha yake. Ni wewe tu ndio uliyebakia kwa mtu anayehusiana na Rose. Jimmy nadhani ameshatumbukizwa kwenye kisima cha tindikali. Hutoweza kuona mabaki yake yoyote katika hii dunia. Jovita muda wote akiongea hayo alikuwa akitembea tembea na kujizungusha mbele ya David aliyedua. Akaendelea. Pupa yako na huko kuamini kila unachoambiwa kulikupelekea ukakubali mpango wangu wa kutengeneza dawa za madhara na kuzisambaza katika taifa sambamba na kumuondoa duniani binti yako wa pekee uliyemuita kipenzi. Kipenzi my foot. Kiukweli sikuwahi kukupenda David, na wala sikupendi wewe pamoja na kizazi chako, na ndio maana hata kumuua binti niliyemzaa na wewe sikuona hasara. Nia yangu ilikuwa ni kuangamiza kiumbe chochote chenye mahusiano na Rose katika dunia hii, na ndio maana zile dawa baada ya kuruhusiwa kuingizwa nchini nikazipeleka kwa bibi kizee ajiitaye mama yake Rose, ambaye nilipata kuijua siri kuwa si mama yangu. Amekufa naye. David aliyatoa macho kwa mshangao baada ya kauli ile iliyotoka kinywani mwa Jovita kwamba yeye alimuua mama Rose kwa makusudi. Ina maana umemuua mama Rose? David akauliza kwa mshangao. Sio huyo tu, hata baba yangu mzazi nilimuua baada ya mpango wangu wa kumuua Rose kushindikana. David akaendelea kushangazwa na kauli hizo za mtu aliyekuwa akimwamini, akayatoa macho. Hili halipaswi kushtua David, kuna kubwa zaidi ya hilo. Muda si mrefu utasimamishwa kizimbani kwa kuhujumu uchumi sambamba na kuongoza kampuni ya kutengeneza dawa kinyume na maagizo ya Jamhuri ya Muungano. Hauna la kupinga kuhusiana na hili David, kwani vithibitisho vyote nishavipeleka kwenye vyombo vya sheria, na muda mfupi vielelezo hivyo vitafika kwa rais nikiona wanazingua. Muda mfupi vielelezo hivyo vitafika kwa rais nikiona wanazingua. Huu ndio mwisho wako David. Ulisahau kuwa kurundisha kitenesi ukutani kinaweza kurukia mwenyewe na kupiga usoni. Pole sana kwa kulizwa na mtu uliyemtegemea akufariji. Jovita alizungumza maneno hayo huku akimwachia David tabasamu pana. David akabaki ameduaa huku mapigo yake ya moyo yakienda kwa kasi ya ajabu. Hakuamini kama yale aliyosikia yalikuwa kwenye dunia hii ya uhalisia au ndoto. Ghafla kizunguzungu kikaanza kumshika. Nyumba nzima akaiona ikizunguka. Aliwaona Jovita wawili wawili wakimtazama huku wakimcheka.
Itaendelea. Huo ni mwisho wa sehemu ya 69. Kama nilivyokuwa nimesema katika sehemu iliyopita, ukiona mtu anapanga mipango ya kumuua mtu na akakutumia wewe, jiandae siku moja mtu huyo huyo kukuua wewe, kwa sababu tayari ni mtu ambaye anaweza kuua tayari. Kwa kaa ukijua ipo siku itafika zamu yako. Leo ni zamu ya David kama unavyoona. Alijua Jovita sio mtu sahihi. Alijua Jovita ni muuaji. Alijua Jovita mwenye roho mbaya na katili. Lakini aliendelea kufurahia kwa sababu alijua Jovita yuko upande wake. Lakini leo hii Jovita anamgeuka. Kuna kitu cha kujifunza kupitia simulizi hii kwamba usifurahi unapokuwa unatumia kumtendea mtu mabaya na mtu fulani. Ipo siku atakugeukia na kukutendea wewe mwenyewe. Tutaendelea katika sehemu ya 70, lakini tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa simulizi hii, kwa sababu katika simulizi hii bila shaka Jovita atapoteza watu wote wa karibu ambao wangeweza kuwa faraja kwake, anaweza kuwaua. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 70, na mwishoni nitakupa orodha ya watu wote alioweza kuwaua Jovita. Mimi na wewe tena katika sehemu ya 70 ndani ya mapungufu ya maisha yake, sio yangu tena, maisha ya Jovita. Asante, tukutane katika sehemu ya 70.